Yesu asifiwe, mtazamaji wa Hadasa TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu. Katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu ni kuangalia matukio mbalimbali yaliyotokea katika Biblia, zamani za Biblia. Karibu sana katika kutazama leo. Leo tumekuandalia habari za mji wa Yeriko. Nimekuandalia habari za mji wa Yeriko. Kwa hiyo nakukaribisha sana, karibisha na jirani yako basi mpate kutazama na kusikiliza. Kabla hapo tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umependa tuwe na muda huu wa kujifunza neno lako. Tunakusihi Mungu wetu, Roho Mtakatifu akatusaidie, saidie na mtazamaji wangu katika kulisikiliza neno la Mungu. Amen. Basi kama nilivyosema, leo tunazungumzia mji wa Yeriko. Ili kuzungumzia mji wa Yeriko lazima tuitazame historia ya wana wa Israeli. Historia ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanazaliwa 12 na baba yao alikuwa anaitwa Israeli au Yakobo. Kulitokea njaa kali katika nchi ya Kanaani. Wakati huo tayari mdogo wao Yusufu alikuwa yuko Misri. Kwa hiyo akiwa kule Misri, basi ile njaa ilipokuwa kali, baba yao akawatuma ndugu zake kwenda kununua chakula, na walipowakuta kule wakamkuta ndugu yao, wakafahamiana. Sasa hilo sio msingi sana, lakini kubwa ni kwamba wakiwa katika nchi ya Misri, wana wa Israeli walipata mateso makubwa. Katika historia inaonekana wao ndio waliojenga yale mapiramidi ya kule Misri. Wale wanaozuru Misri wanafahamu. Ukienda Misri unakutana na majumba makubwa makubwa yanaitwa mapiramidi. Hawa Waisraeli ndio waliojenga. Lakini walikaa katika nchi ile miaka 430. Baadaye Mungu akawakumbuka akawatoa katika utumwa. Sasa wakiwa na kiongozi wao Musa akawatoa. Habari hizi unazipata kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 12 mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Habari zao zinaongelewa, na baadaye unakutana na kiongozi mwingine anaitwa Joshua. Ngoja tuangalie safari yao ya wana wa Israeli kutoka Misri. Mungu alipowatoa katika nchi ya utumwa ilichukua takribani miaka 40 njiani. Iwapo kutoka Misri kwenda Israeli sio mbali kihivyo, ni mwendo wa masaa tu kufika kule, lakini iliwachukua miaka 40. Na Mungu aliwapitisha jangwani kwa makusudi maalumu. Sasa wakiwa jangwani na kiongozi wao Musa, ikafika wakati walikuwa wanapata mateso mengi mbalimbali, majaribu mengi mbalimbali, njaa na hivi. Mungu akawapa chakula, akawa anawapa maji, akawalisha kwa namna ya kipekee. Na Musa kama kiongozi na mtetezi wao alikuwa akiongea na Mungu kwa niaba yao, na Mungu alikuwa akimsikia Musa na kuwafanyia mambo mbalimbali. Pamoja na kwamba hawa Waisraeli walikuwa na matatizo ya kumkosa Mungu, lakini Musa alisimama upande wao. Sasa wakiwa njiani kuelekea nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, wamekaribia kufika. Ikafika siku moja Mungu akamwambia Musa, hebu tuma wapelelezi wakaipeleze hiyo nchi mnayoenda. Nenda watume waende wakaiangalie hiyo nchi mimi ninayowapeleka hiyo. Nendeni, tuma watu 12 waende wakaiangalie hiyo nchi ninayowapeleka. Musa akatuma watu 12 wakaenda wakaiangalia ile nchi. Hizo habari zinapatikana kitabu cha Hesabu sura ya 13 na ya 14. Wakarudisha habari wakasema nchi ile ni mbaya, inawala watu wake, sijui nini. Lakini katika wale 12 watu wawili tu ndio walisema hapana, ile nchi ni nzuri na inatufaa. Basi watu wengine wakakata tamaa walipoambiwa kwamba nchi ni mbaya na nini, lakini wale wawili wakawatia moyo kwamba msiogope, ile nchi inatufaa, ni baraka kwetu. Basi wakaendelea, ikafika mahali Musa akafariki. Kipindi cha uongozi wake kikakomea pale.
Akapokea uongozi kijana anaitwa Joshua, alikuwa ni mtumishi wa huyu Musa, akapewa uongozi. Joshua akaanza kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Sasa walipokaribia kwenye mto Yordani, walipokaribia mto Yordani ambao tutauongelea siku nyingine huo mto, lakini walipokaribia ng'ambo yake, Yoshua naye akatuma watu wawili, akasema hebu nendeni muangalie hiyo nchi tunayoenda ikoje, hasa huo mji ulio ng'ambo ya huo mto. Huo mji unaitwa Yeriko. Hebu nendeni muitazame hiyo nchi, mlete habari. Hawa wapelelezi wakaenda. Yoshua sura ya 2 mpaka ya 6, habari hizo zinaeleza. Walipofika wale wapelelezi wawili katika mji wa Yeriko, wakawakuta wenyeji kweli wako pale. Wakapitiliza moja kwa moja kwenye nyumba ya dada mmoja alikuwa anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu alikuwa ni kahaba. Kahaba ni malaya wa wakati ule. Kwa hiyo huyu Rahabu akawapokea, akasema karibuni, wakakaribia. Lakini ukumbuke kwamba ukiwa unatembea mjini watu watakuona, na watu wengi waliwaona hawa watu wawili. Sasa baadaye hawa watu wakapeleka habari kwa mfalme wa mji, wakasema kuna watu wawili wa Israeli wamekuja hapa kwetu. Hawa nia yao sio nzuri, kwa hiyo tunaomba waje kwako. Ndipo mfalme akawaambia nendeni mkawalete. Sasa Rahabu alikuwa amepata habari kwamba mfalme anataka kuwachukua hawa watu awafanyie vibaya. Rahabu alichofanya akawapandisha juu ya nyumba yake darini, akawaficha. Tayari umeshakuwa usiku. Wale watu waliotumwa na mfalme wakafika kwa Rahabu, tafadhali tupe wale watu walioingia humu kwako. Rahabu akasema, wale watu mbona kabla ya kufungwa lango waliniaga hapo wakaondoka, mimi sijui walikoenda, wameshaenda. Wafuateni mtawakuta. Wale watu wakarudi wakawafuata, hawakuwaona. Lakini Rahabu akawapitisha juu kwenye dirisha lake. Biblia inasema nyumba hii ilikuwa karibu, ilikuwa kwenye ukuta, ilikuwa karibu ya ukuta. Kwa hiyo akawateremsha ukutani juu kwenye dirisha, wakaenda zao. Akawaambia, nendeni milimani watu wasije wakawakamata mkapata shida. Lakini hawa watu kabla hawajaondoka walikuwa wamemwambia Rahabu ya kwamba sisi hatutaki hatia, maana lazima tuje tuuvamie huu mji. Hatutaki hatia kwako, maana umetutendea mema, tulikuwa tuuawe, lakini umetutendea mema. Funga kamba nyekundu kwenye dirisha la nyumba yako. Akafunga. Basi ndipo wao wakaenda zao. Siku walikarudi wakampasha hawa wapelelezi wakarudi wakamwambia Yoshua kwamba ile nchi ni nzuri na ule mji ni kwamba Mungu ametupa nchi ile ni yetu. Maana walipofika pale Rahabu aliwaambia hawa watu kwamba jamani, sisi tumeshasikia habari zenu kwamba nyinyi sio watu wa kawaida, mmeshawaua wafalme mbalimbali, Mungu aliwavusha kwenye bahari ya Shamu. Tumeshasikia habari zenu kwamba ninyi ni watu wa Mungu wa mbingu na nchi. Kwa hiyo sisi mioyo yetu tuliposikia habari zenu imeyeyuka. Kwa hiyo hawa nao walipopeleka habari kwa Joshua wakamwambia, Bwana, mioyo ya watu wale imeyeyuka, yaani hawana nguvu tena ya kutushinda, sisi ndio washindi. Joshua aliposikia maneno haya akawaambia Waisraeli, twendeni. Wakaenda wakavuka mto Yordani, wakafika kwenye ule mji. Na Mungu alikuwa amemwambia Yoshua ya kwamba mtakapofika katika mji ule mtauzunguka mara saba. Mtauzunguka mara saba. Basi wakaenda, walipofika wakaambiwa tueni hapa. Wakatengeneza kambi yao, wakatulia. Mungu akawapa maelekezo yafuatayo. Akawaambia makuhani, chukueni pembe zenu za kondoo, mtakuwa mnazipiga, na sisi watu tutakuwa nyuma yenu, ninyi mtatembea mkipiga. Lakini waliambiwa wale watu wasiongee chochote. Siku ya kwanza wakaenda wakauzunguka mji, wakuhani wakipiga zile filimbi au zile baragumu za pembe za kondoo, watu wakiwa kimya. Wakauzunguka siku ya kwanza kimya, siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu mpaka siku ya saba. Siku ya saba Mungu akawaambia, sasa uzungukeni huu mji mara saba. Siku ya saba wakauzunguka mara saba. Akasema ile ya saba, akasema pigeni kelele. Wakapiga kelele. Ule mji ulikuwa umezungukwa na ukuta kama nilivyosema, mji mzima ulikuwa umezungukwa na ukuta. Basi ile safari ya saba ya mzunguko, Mungu akamwambia pigeni kelele. Wakapiga kelele, zikavuma, filimbi zikapigwa, baragumu zikapigwa, sijui kila kitu kikapigwa, kukawa na kelele kubwa. Biblia inasema ukuta ukaanguka, na ule ukuta ulikuwa mkubwa. Wanasema watafiti wa mambo, ukubwa wake ulikuwa karibu mita 6 hivi, mita 6. Ule ukiwa unatembea juu ni ulikuwa na ule upana wa mita 6. Kwa hiyo ulikuwa mkubwa. Hivyo ukaanguka ule ukuta boom, kwa nguvu zote, na wote waliokuwa kando kando ya ukuta wakaangukiwa na ule ukuta. Wana wa Israeli wakaingia, wakauteka mji, wakawaua kila kitu kilichokuwemo, ua kila mtu, kila kitu, wakaangamiza kabisa. Kwa hiyo mji huu unapatikana wapi katika Israeli ya sasa? Uko mashariki mwa Israeli ya sasa, uko mashariki ya Israeli ya sasa, kando kando ya mto wa Yordan. Hivyo basi tunajifunza nini katika habari za mji huu? Wana wa Israeli wameshauteka, wameshaufanya wakwao, wanafanya wanachotaka ndani yake. Hivyo na sisi tunajifunza nini katika habari za mji wa Yeriko? Jambo la kwanza, kama usipompokea Bwana, Bwana anajua kwamba hujampokea. Lakini ukimpokea anajua pia umempokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alituma wapelelezi kupitia kiongozi wao Musa, kiongozi wao Joshua. Hawa wawili wakataka kuwaangamiza, wakataka kuwaua. Kwa hiyo Mungu alijua. Kwa hiyo kama mji au nchi kama hii ya kwetu ya Tanzania isipomkubali Mungu, Mungu anajua na itapelekea nchi kuangamizwa. Kwa hiyo ni vizuri sana mimi na wewe kama watumishi wa Mungu wakitumwa kwako, wapokee. Usipowapokea utaangamizwa. Kwa nini? Rahabu peke yake na familia yake walipona. Mji ule ulipoangamizwa, Rahabu, baba zake na ndugu zake wote waliambiwa wakae pamoja katika ile nyumba, na ile nyumba, cha ajabu, ule ukuta wa pale haukuiangukia. Kwa hiyo Mungu aliwatunza. Kwa hiyo na mimi nakwambia, ukimpokea mtumishi wa Mungu aliyetumwa kwako, umempokea Mungu, na Mungu anajua na ya kwamba utakuwa salama, utapata baraka zote za utumishi. Wewe ukikataa kumpokea Bwana, Bwana anajua. Kama vile Yeriko ilivyoangamia, na wewe utaangamia vivyo hivyo. Kama Yeriko iliangamia kwa kutokumkubali Bwana, vivyo hivyo nchi yetu ya Tanzania isipomkubali Bwana, siku moja itaangamizwa. Watanzania wenzangu, mlioko nchini na mlioko nje ya nchi, tuiombee nchi yetu, watu wake wamkubali Mungu, watu wake tumkubali Mungu. Mungu ametuma watumishi wake mbalimbali kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, lakini wenzetu wengine hawapendi. Kwa hiyo hebu usiwe miongoni mwa wanaokataa, uwe miongoni au jiunge na miongoni mwa wanaomkubali Mungu na kumuishia Mungu. Mungu wangu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tanguliza Mungu kwenye maisha yako. Penda kufanya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yako. Na Mungu wangu wa mbinguni atakubarikia na ya kwamba utapokea thawabu kubwa, na siku ya mwisho utaingizwa katika raha ya milele. Naomba nikuombee. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu wa Hadasa TV, na kusihi Mungu umbariki. Baada ya ujumbe huu, najua atachukua uamuzi Wa kukutanguliza wewe katika maisha yake, wa kukuamini wewe na kukutumikia. Ukamlinde na mabaya yote na hatari zote za maisha ya siku hizi. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki, asante sana.